Like dynamite, honey got a booty like pow, pow, pow. Honey got some boobies like wow. Let me love you down. Baby, I can break it down.
Lazy body, no want a lazy body. Lazy body, no want a lazy body. Lazy body, no want a lazy body.
Back it, back it, back it. Dandia tu kama maji. Leo mina dandia tu kama maji. Leo mina dan, mina dan, mina dan, mina dan, mina dandia tu kama maji. Leo
The things they my baby.
I'm looking forward to a day jamaa wa Mombasa atashinda Oscar Awards. Aende apeane speech kama Lupita Nyong'o. The winner of the Oscar is Rehema Mohamed. Ting, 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 ting. Ha, kwa raha zetu. Asante. Mwanzo kabisa namshukuru sana Mama Khadija, yule wa maamri, sio yule mwingine namchukia kama kitu kingine. Pili, ningependa kusema situsi mtu, wale mahasidi viwembe, wengine tuwajua, wengine hatujui, mtakula huu na hasara juu. Maneno nayo, taji nayo, sasa itakuwaje? La mwisho, na situsi mtu, manake anaziba kuambiwa please you may. La mwisho ni kusema wale wote wanaonidai just because niko kwa TV, msubiri pesa zaja. Watu wa Mombasa, na nasubiri nisikie wameshinda kwa promotion. Hello. Kwa raha zetu. Hasani, umeshinda shilingi milioni 10. Wacha kunichezea. Mimi lala hapa ningejuaje vipi sasa? Nipigie tena nijue kweli uko serious. Kipigia tena wasumbua tena. Tumana basi nijue uko serious. Zapita hivyo tukiona sivyo. Lakini watu wa Mombasa tuwapenda hivyo kwa raha zetu. The only thing I regret ni kwamba wahenga siku hizi sijui walikufia wapi. Methali ambazo mko nazo siku hizi ni za ajabu. Raha ya feri ni kusukumana. Watu wa Mombasa, ukienda kwa bari utasikia hata mwizi utasikia akisifiwa. Na ndugu Irungu, sisi tunamjua. Aliweza kusaidia watu wengi sana. Alipotoka shule ya Kagumo, alijiunga na sekta ya biashara, hawasemi ni wizi. Akafanya kazi akarisha familia yake, na ingawa alikuwa na muda mfupi pale Shimo la Tewa, ndugu Irungu amejulikana mtaani yote na amesaidia. Huyu ni mwanaume. Hiyo mwadanganyana. Nenda matanga moja na kakangu Rashidi. Jombake akasimama. Salamu alaikum. Sitaki tudanganyane. Huyu ni mwizi. Huyu ni mwizi tumezika hapa. Alisomea Shimo la Tewa Primary School, amemalizia Shimo la Tewa Prison.
Hey!
Ladies and gentlemen, put your hands together for the Mombasa sensation, Lucky Bala.
DJ Zuia, DJ Zuia. Mombasa mupo? Sijasikia Mombasa tupo. Mpe jirani yako high five, mwambie kwa raha zetu twajivunia kuishi Mombasa. Wasichana wanaojua wasichana wa kizungu nini, wasichana wa Nairobi wakija na kizungu kingi, ankuja hapa hapa Mombasa, ankuja salimia rafiki yake ampata mtoto, akaingia vizuri majengo pale. Ah, hi Fatma, I heard that you gave birth. Fatma akamwambia ashukuru Mungu nilipata baby boy alhamdulillah. Ati mwenyewe angalia, oh okay, that's nice.
Congratulations for the birth of Alhamdulillah. Alafu na wanaume sasa, najua Nairobi kule sasa hivi Valentine nakuja, watu wanataka chocolate, mwingine anataka sijui maua ama nini. Anyway, mali kama Nairobi kule, hata mwanamke ukikosa kumnunulia atatetateta tu kidogo. You just can't believe, you didn't even buy me a chocolate. Don't even call me till next month, kitu kama hiyo. Njoo Uswahilini kwetu huku. Atakuangalia tu bibi yako vizuri, hata kwambia kwanza hata happy Valentine, atakuangalia tu. Ushinde 14th yote, uende zako kazini, urudi anyamaze. 15th uende kazini, ukirudi jioni ndio yakungoja, kumbe alienda kitambo kukununulia leso. Alafu ya kungoja umekaa pale mwenyewe waangalia Nation TV pale, ndio yapita kusudi kukuzibaziba ili usome lile leso limeandikwa kitabu nchako, usipokisoma jirani atakipekua. Uswahilini kuna vituko, Uswahilini kuna nini? Mimi nilishuhudia tu, yani imagine kwa kesi, hata nilisikitika sana kesi ya mwanaume ameoana na mwanamke yani, alafu wameachana wamepata mtoto mmoja, wankwenda kwa jaji yani, wanapigania yule mtoto imagine. Mwanamke bwana jaji akamwambia, ah, we mama anza wewe, hebu jitetee wewe. Mama maskini akaanza, ah, mimi bwana jaji yani mtoto ninabeba miezi 9, nambeba mgongoni, namnyonyesha mimi, iweje mimi nimpatie huyu babake? Jaji akaangalia akasema sawa. Ah, wewe mwanaume jitetee na wewe. Mwanaume asema mimi hata sina la kujitetea, mimi nina swali kwako bwana jaji. Uwe na ile kadi ya ATM ile, uende kwa ATM machine, uingize ile ATM machine, tuwe pesa zile pesa zako ama za ATM machine. Uswahilini kuna nini? Juzi tu hawa jamaa zetu hawa Nairobi hawa, jamaa nkuja asema ataka zile chain za gold. Nikampeleka Baroda. Mwajua Baroda tena. Ah, kuna Waswahili kweli. Mtu anaambia ati asante, tuko Mombasa kweli. Kampeleka Baroda mimi, nikaingia kwa duka, tukaingia, nikakaa kando na mwangalia. Sasa pale zimepangwa juu chini. Mwenyewe akaanza angalia zile za juu taratibu. Alipokuwa yuinama angalia za chini, kwa bahati mbaya akatoa hewa mbaya, akaamka mbio mbio kumwangalia yule muuzaji. Muuzaji hata yasoma gazeti la Nation hana habari. Kaangalia angalia, alipomaliza mfata muuzaji, ni aje boss, unauza ngapi? Amwambia shehe, we kwa kuzitizama tu nitoa hewa chafu, nikikwambia bei utakunya kabisa. Uswahilini kuna nini? Lakini mimi nataka wanaume leo nawapa siri, muwe na ujasiri ukitaka kutongoza. Maanake huko kwa Uswahilini tukiingia na kwenda tu kanisani, nimekaa kando pale, jamaa amekaa kando pale, kidogo akaingia msichana mzuri akakaa kando yake pale. Jamaa akamwangalia, akamsalimia vizuri, sasa poa. Kaanza, napendezwa tu na hiyo nguo ulivyovaa smart. Msichana akanyamaza. Sasa situjuane kidogo at least. Msichana amwambia sitaki, achana na mimi. Basi hata namba za simu at least. Nimekwambia achana na mimi, sitaki. Ah, jamani, mtu anyimwe hata namba za simu. Yule msichana kakasirika. Mpaka kajisahau yuko chacha, kaongea kwa nguvu. Nimekwambia sitaki, achana na mimi. Mpaka umati wote wa chachu kageuka ukaangalia nyuma. Jamaa kuona hivyo, na yeye akasema na mimi nimesema sikuachi mpaka umkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Mombasa.
Nimepiga duru na suspect ako hapa.
Alaine, the number one Jamaican sensational reggae artist, is back to Churchill Show, this time to meet her Wafula.
I love green, we are I wanna, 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 wafula.
Join us this Thursday, 25th February at Carnival from 6 p.m. for a special Churchill Show live recording with Alaine live in performance, hosted by Churchill Mwenyewe, featuring all your favorite comedians.
I need me a wafula to full up my body, yeah. Wafula, wafula, hey.
Moça, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, ai, se te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ei, ai, se te pego. Hey, sijaiona polisi warembo hivyo. Sasa hao ni wezi watashika ama ni mimba? Mombasa kuna Uswahili na Nairobi kuna Kiswahili. Tofauti ni gani? Uswahili ni unaingia kwa hoteli, unasema kuna biriani, kuna mahamri, alafu unaletewa chakula za Uswahili. Kiswahili ndio ile kwa Nairobi. Mtu anaingia kwa hoteli, uko na matumbo? Sasa kuna pesa nimepoteza hapa nje, unaweza nipatia matumbo nikienda hivi ndarudi nikulipe? Hapo ndio tunasemanga umepigwa Kiswahili. Sahi kuna reason kwa nini Indian Ocean iko Mombasa na si Nairobi. Nairobi tuko tu na Uhuru Park, sijui maji lita ngapi, lakini ile pesa tumekuliwa huko tuko karibu kuisha. Indian Ocean ingekuwa Nairobi, ungekuwa unaingia hivi unapata notice board, welcome to Indian Ocean, kuguza maji 500, kulamba chumvi 2000. Hatukatazi picha, lakini ukipigwa picha ndio utajua bei. Shida ingekuwa ni feri, na Nairobi vile kuna wizi ovyo ovyo. Mko kwa feri unapiga simu, mwizi anatoka kwa maji anaiba simu anarudi ndani. Na unajua kwa hiyo maji kuna mali meli haingewahi pita. Juu hakuna venye meli itapita mali panaitwa Kayole. Meli itapita hivi unasikia kurr. Captain, side mirror imeenda. Wajua mimi mali naishi Nairobi, venye una describe wanga ni different na Mombasa. Mombasa nilikuwa naona unaambiwa ati enda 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 mali utaona beach hivi, jua uko Shanzu. Pale kwetu unaambiwaga enda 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 mali utanyang'anywa simu. Jua umefika. Juu pale kuna insecurity. Wewe ushaona mali kuna insecurity mpaka ukirudi kutoka kazi unajifanya wazimu. Yaani sasa kila mtu hujifanya wazimu hapo. Kila mtu anakuja na style zake, yani uonekane wazimu. Mpaka wezi wakaanza kushindwa. Hawa wazimu wanatoa wapi suti? Unajua kama mimi kuna kitu mimi sema inaleta security kila mahali ni bouncer. Kuna mabouncer wa Mombasa wanakuanga kweli? Ama ni wa Nairobi walikuja huku kama wale walikuwa wamejipaka mafuta hapa. Eh? Yaani mabouncer hujichocha manguvu tu yani. Yaani mpaka mtu akikohoa homa, homa iko na nguvu. Ni mahoma tu. Unapata msee saa ingine ako otini nini? Ah, ni kupumua oxygen tu. Oxygen tu. Sasa kuna wale wasichana wanajifanyanga hawaogopi bouncer. Kuna mademu wanajitambua wabaya ndani ya nyumba, wapi nduru? Hiyo ni nduru ya kuibiwa simu. Unajua kila nduru na simu na kitu unaibiwa. Hata wezi kushtua wakisikia nduru kaa hiyo wanajua uko na simu. So wanajuanga na ile nduru umepiga kama hiyo ya huu, simu. Hui, simu na pesa. Why? Hauna kitu. So sasa hiyo yenyu hiyo ya mademu wanajitambua yenye mmepiga hiyo ni ya kuibiwa si? Sasa hawa mademu wanajitambua hawa. Wanaendanga club wakiwa wangapi? Wawili wawili. Wawili wawili, sio wamechochana. Shiko, wacha nikwambie, bouncer akijaribu kukuchokoza niambie. Akijaribu mbaya. Wanaenda wanaenda wanafika hapo. Best yake amesema, umesema nikichokozwa tunaenda mbaya mbaya. Anaenda anaongea mbaya. Ebu toka tupite ama ikwe mbaya. Toka ama ikwe mbaya. Bouncer anampiga kofi. Msichana toa ndaitina hapa nini wewe? Anarudi. Akiwa amenipiga, mimi naona tu ikwe mbaya. Nani amekupiga? Ebu twende. Ebu ako? Ni huyo. Shiko, pia wewe unakuanga mbaya. Pia wewe unakuanga mbaya. Watu wamekuwa wanasema mali mapenzi iko mingi ni Tanzania. Ni Tanzania ama ni Mombasa? Lakini nyinyi mnakuwaga same, si mko na boda hapa.
Hata niliona gari imeandikwa nyuma chagua Magufuli, nikashindwa ni aje tena. Unajua Magufuli yule ako strict Tanzania, anapunguza vitu, budget kila kitu inashuka. Mpaka amepunguza mapenzi ya dhati imekuwa ya 20 saa hii. Kila kitu inapunguzwa tu pale. Sasa mapenzi ya Tanzania ukuanga ni soft sana, mpaka unasikia wimbo fulani ya Bongo inasemanga, mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe, hapana hujanikosea, kwa furaha. Maisha yangu yote sijaijua wasichana 500 wanaweza niimbia. Yeah. Check, check, check.
Wapi makofi ya Butita?
Let me talk to the governor. Personally, I'm very passionate about the youth. And Mombasa iko na very big percentage of the youth, lots of universities. Na sai kuna kijana yuaja hapa, Sudi Boy. Unamjua Sudi Boy?
A great friend of ours, of the county for that matter, yes.
Yes, he's coming. Is coming up next. Sasa, and you saw the talent that we paraded here. Sasa the county imepangaje juu ya youth? Manake wanamaliza shule kabla hata ununue gari ya kuendesha kwa hiyo barabara nzuri imejengwa. What is the short-term plan for this youth?
Let me first of all explain to you the real issue. When I got into office, the first thing I needed to understand is that how is it possible that Mombasa has the highest unemployment rate in the entire country? And I realized that the problem began from post-primary. We had the highest percentage in terms of transition dropouts.
Dropouts.
So it means, therefore, in every, we had almost at 70% post-primary and growing even higher post-secondary. So it therefore means for every 10 of our young people that made it to primary school, 7 dropped out.
The problem.
And nobody could be able to account for those 7. So we needed to first of all understand where are these 7 young people. So far, we have trained over 4,000 of the school dropouts, giving them hope, giving them capacity to be able to become entrepreneurs and earn a livelihood.
4,000.
4,000. And we're hoping that we'll be able to upscale the programs. But in the area of nurturing different interests, different talent,
Talent. Yeah. Mpaka soka, maanake na vijana wacheza football hapa, serious guys.
yes, soccer and even Kina Sudi Boy and the rest. I personally have had engagement with them. We have had conversations with them. I've had lunch with Sudi Boy, Sumsumila, and Ali B. And I'm encouraging them to be able to train and nurture the younger ones.
And in the next budget year, I hope the youth have been considered this year, 2016.
This year, we have the largest budget for the youth.
All right.
We have the largest budget.
So unawaambiaje? Maanake wako hapo wanasikiza. Mayouth wako wapi? Wayouth yuko wapi?
So I want to tell you that this year we have the largest budget for the youth.
Tell them.
But the only issue, and in fact, one particular issue that I want to take up with you, and I see this a lot on social media, is that you ask, some of you send me emails or inbox a message. Governor, we're not getting tenders for the youth. Let me assure you, if you do not apply, there is no way you can get.
Excellent. Kwa hivyo my youth, take the challenge, enda ofisini za gavana, usiogope bana. Enda uulize how do you feel in these things. We want to see the next millionaires from Mombasa. Vijana, great. Now the Mombasa we want to see 10 years from now. Tofauti yake ni gani na the one which we had before?
Well, the focus is that we wanted to see, we wanted to separate two agendas.
Now.
One is the normal infrastructure development, and then we wanted to focus on human development. So this means, therefore, we need to better the lives of the people so that those that were not able to earn a living can possibly find a way to earn a livelihood.
Right.
So therefore, we are focusing on capacity building, training, and creating opportunities. And therefore, as a county, we needed to anchor our legislation on an agenda that will ensure people can do business. That is why we chose to go e-single business permit, e-construction, so that nobody needs to come to county offices to seek approval for a business permit or even construction permit.
Right.
For simple reason, so that you can be able to do business at your comfort zone.
And that for me is an important agenda.
Yeah.
We need to have a plan that can be implemented.
Naam.
Unfortunately, Mombasa had a master plan that was developed in 1971, and only about 3% of that plan was implemented. So now this time around, we have developed a plan that hopefully we'll be able to implement by the year 2040, 2035, 2040. And it is anchored on the limited resources that we have, so that there is no excuse of saying we never had any money. We're saying if we're meant to do 2 kilometers of road because of the resources that we have, then we shall do it progressively over a period so we can realize the actual number of kilometers we need. So for us, we are doing all that so that we can create a knowledge city, we can create a waterfront city, we can create a health city, and in different sub-counties.
Right.
And somebody asked me, Governor, hatuna maji. And I know it is a reality. Hatuna maji. But I want to tell you, so that you know, in Mombasa, the demand for water stands at 200,000 cubic meter a day. The supply stands at 48,000 cubic meters a day. Now, to double that, to create 100,000 cubic meters a day, you require an investment of 35 billion shillings.
So tumeipata.
Tumepata. Tumepata. I was in France, and I signed a contract of funding of 25 billion shillings. And I am grateful to the French government who have also agreed to give us another 100 million euro for redistribution, so new pipelines and everything.
Sasa lazima kazi ifanye pole pole mpaka tufikie azimio.
Exactly. Thank you very much.
Asante. Let's appreciate our Governor Ali Hassan Joho. Thank you very much. Very important. All right, right about now, all the way from Kiambu, the finest, the handsome, the very loaded, one and only. Sijui hiyo barakuti inamaanisha aje. Give it up for one and only man, Joro.
We.
Joro.
We. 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 Twende DJ tafadhali. We. Shika hiyo kitu. Halo halo Mombasa. Gavana ujambo. Gavana ulisimama mahali pazuri sana. Ulisimama Mombasa. Kuna mtu ametoka Mombasa ajaribu kuja kusimama Kiambu. Hakuchaguliwa kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya lugha. Lugha yake watu hawakuona elewa. Alikuja akasema, hamjambo wa mama. Jifanyeni nyinyi wa mama. Hamjambo wa mama. Hamjambo wa mama. Na waahidi mkinichagua nitawashughulikia vilivyo. Wanaume mjambo. Wanaume mjambo. Mkinichagua na waahidi matakwa yenyu nitayaangalia vizuri na kuyafuatilia. Siku ya uchaguzi ilifika, wamama wote wakampigia kura. Hakupata kura ya mzee. Akarudi because he had a very good manifesto. Akakuja akasema, mbona mkunipigia kura? Mzee mmoja akasimama akasema, mheshimiwa, kura yangu ilikuwa yako. Lakini pale ulisema matakwa na sharti, hapo tukawacha. Yeah. It's good to be in Mombasa. You know, in Mombasa ndio unapata wazazi caring. Mtoto amepotea siku mbili, siku moja, lakini mzazi ako so caring mpaka anaenda kwa radio station. Anasema mtoto wake amepotea. Anasema mtoto wangu amepotea, tafadhali mwambieni arudi nyumbani. Aliiba shilingi zangu laki 100,000 ni ngapi? Ni laki ngapi? Laki? Kiswahili kinapotea pale, mtakipata shanzu. Haya, sawa sawa. Haya, ameiba shilingi zangu 100,000, lakini usimwambie ameiba, mwambie amechukua. Presenter anakuja kwa radio anasema, barabara kabisa, katika kipindi chetu Mombasa FM tunatangaza mtu mmoja aliyepotea kwa jina Mohammed. Mohammed, wazazi wako wanalia, hawalali, wanakesha na majozi. Mohammed, baba yako akuhitaji, tafadhali rudi nyumbani.
Alafu anasema sauti hii ni ya babako. Babake anakuja, Mohamed mwanangu, nakuomba na kusihi, sahau. Ninajua haukuiba pesa zangu Mohamed, ulichukua. Lakini tusahau yaliyopita, si ndwele. Mohamed, mamako yualia hapa, mimi nina baka analia kwa redio, mimi ninalia hapa kama babako Mohamed, rudi nyumbani. Mtoto wa Kiambu amepotea miezi 5. Mzee ameenda kwa radio station na warning. Karibu katika Kiambu FM. Tunatangaza kijana aliyepotea anaitwa Jogona. Jogona, wazazi wako wanakutafuta na wamekutafuta sana na wanazidi kukutafuta, uwapatie ufunguo za choo. Alafu unajua hii lugha ya Mombasa inakuanga mzito, kama uelewi hauelewi. Si ndio? Babangu nimemkuta akisikiza mpira kwa radio ya Mombasa, hakuna kitu anashikanisha, lakini masikio kwa radio hivi. Unasikia, haya basi Rooney anatia mpira kwenye kidai, ni kidari. Kidai. Rooney anatia mpira kwenye kidai. Anapiga shuti, anapiga mtambaa panya. Piga tena, piga mtambaa panya kwa mara ya pili. Rooney anapiga tatu, mtambaa panya mara ya nne. Nikakuta babangu, aya check. Nikamuuliza ni nini tumeshindwa? Nikamuuliza ngapi? Mtambaa panya yenye na kigae moja. Alafu unajua, I don't know, unajua ladies saa zingine wakilala ukuwa na ndoto mbaya. As a man, how do you react? As a man, mko na bibi yako for example, hapa si mmelala au ota ndoto mbaya sana. Sitaki kusema ni za kijinga, lakini mzungu amelala na bwana yake, bibi anaota ndoto mbaya. The reaction of the husband. Oh my God, honey, what's wrong? What's wrong? Where are they? Where are they? They are not thieves. What is wrong? I just had a bad dream. Anamuhaga, anamwambia honey, don't worry. Anamuhaga. Kwetu Kiambu bibi anaotaka ndoto serious. Reaction ya mzee. Bibi amelala piga nduru. Why mzee, ni nini wewe? Ni nini wewe? Nimeota. Umeota nini? Watu wengi wananikimbiza na visu, unataka kuniua. Mimi nimeota wewe unataka kuniua. Nimepiga nduru na suspect ako hapa. Thank you Mombasa, I love you all.
Watu wa Mombasa mko? Ulisema eti sina mali, ulisema eti sina pesa, ulisema eti siwezi kazi, ukaniacha ukienda kwa Njoroge. Sasa mama, sikiliza kwa makini, mama lea mtoto wangu wewe, mama lea mtoto wangu wewe, mama lea mtoto wangu wewe, mama lea mtoto wangu wewe. Wapi nduru ya Wajaluo ndani ya nyumba? Twende! Chimiza! Mama! Epira! Obera pantana! Atima sayina! Atotina! Obera obera iyo kanongo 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 eteko. Twende kazi! Kanongo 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 eteko. Wakamba wako ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Wakamba? Twende fundamental.
Nalo.
Alaine, the number one Jamaican sensational reggae artist, is back to Churchill Show, this time to meet her Wafula.
I love green, we are Wafula. I wanna, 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 wanna Wafula.
Join us this Thursday, 25th February at Carnival from 6 p.m. for a special Churchill Show live recording with Alaine live in performance, hosted by Churchill Mwenyewe, featuring all your favorite comedians.
I need me a Wafula to full up my body, yeah. Wafula, Wafula, hey.
Alright, ladies and gentlemen, welcome to Huruma. Eh? Tumekuja hapa na msee wangu Mashi, msee wa nguvu sana. Mwezi nipiga ngeta wasi. And this is where MOG grew up. And remember that ukigrow ya ghetto kama hii na uimbe today is my wedding day, wewe ulipata sponsor. Anyway, welcome to Huruma. Twende kazi. Hi everybody. If I didn't see your book, tuonane baadaye. Hii ni wiki ya viboko. Sema viboko. So who is going to tell us a bit history about the school?
The school was established in 1993 to cater for the less fortunate children. Our school motto is, "We learn to excel." Our mission, to be the leading educational center for hope to the children in Huruma. Thank you.
All right. Ati ni shule gani? You guys are aware that there are elections in Uganda, right? Yes. Eh? Yes. Mnajua Besigye? Yes. Eh, nani anajua who is Besigye? Who can tell us?
Ni baba mwingine black.
Anakaa Paul Muite.
Kati ya Besigye na Museveni nani atawin?
Museveni.
Why?
Watu wanampenda. Besigye.
Noma, kwa nini?
Kwa sababu Museveni amekuwa president na watu wamechoka na yeye.
Na nani ameiva Sheng? Maboy mnawaitaje?
Chimafisi.
Na msemo yako na Kierere mnamuitaje?
Kech kech.
Kech kech.
Kech kech.
Udomeka mnawaitaje?
Conquer the Babylon.
Mababi mnawaitaje je?
Fantas.
Eh?
Fantas.
Fantas.
Eh. Niga Fantas, niga Eli.
Eh. Bazenga ni nani?
Mtu mwenye anajua nyingi sana.
What is Valentine?
Valentine ni siku ya wapendanao. Valentine ni siku ya kuvaa red.
Mnaweza Barambo Kalambo.
Rambo, coffee the Tasha the tango. Me not bush coffee tree a drink in a wango. Come banana you can't feel your mango. Get it mando, cause see the timbo. Put more, we not a drink in a limbo. Be wanna go yeah the free for the steambo. Come banana you can't feel your mango. Get it.
Which school is this? And which show is this?
Let me introduce someone from Mombasa. Tulitoa huyu jamaa hapa na akaenda Nairobi, akajumuika na wale wengine kwa Churchill Academy, akafaulu. Saini presenter wa Radio Maisha Breakfast, doing very well. So right about now, put your hands together for the very talented Maji Moto. Sema, Maji Moto.
You ready?
Churu, churu, aya, aya. Durban.
Ah!
Pili pili.
Angalia kiuno cha nazi. Sema inai. Aya. Ah. Ah, ah, ah. Twende.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Sisi hatuendi hivyo sawa. Leo tuko nyumbani, twende ile ile yetu ya nyumbani. Nikisema ikibamba sana, mwanaambia tu tandika mkeka tulale. Tuko tayari eh? Ikibamba sana. Unajua sasa hivi kila mtu anaongea yale maswala naibu wetu wa rais mashtaka dhidi yake ameambiwa hawezi kutumika. Sasa wanahabari kule kwetu walikuwa wanatembea mchana, wanapata wamama. Sasa unaona vipi kwamba swala hili naibu wetu wa rais mashtaka dhidi yake hawezi kutumika? Wewe una maoni gani? Akaanza, hayo mambo ya Hegi mimi sitaki kuyasikia kabisa, maana alifanywa na ubaguzi. Kwanza walichaguliwa watu 6 wote wa huko huko bara, huku kwetu hakuna wabunge.
Akahesabu bwana, mpaka akahesabu. Angalia, walichukua Uhuru Kenyatta wa huko huko bara, akachukua huyu Ruto wa huko huko bara, wakachukua Sangi. Yani Sangi kimtu cha redio mwacha gavana mzima Hasani Joho. Kutoelewa kwa kweli, paka kuna mbunge wa eneo bunge fulani, sitasema eneo bunge gani for security purposes. Alikuwa mkutano ende Nairobi, mkutano wa 1 week. Nenda Nairobi kwenye mkutano. Akapaki vitu vyake kabisa, akapanda ndege. Anajua anaenda Nairobi 1 week. Alipofika tu kwenye boardroom ya mkutano, yule chama ndo akasimama akasema, welcome all, but due to unavoidable circumstances the meeting has been cancelled till further notice. Sasa ile statement yote yeye alishika tu cancelled na further notice. Hiyo hiyo siku akapanda gari akarudi kwao. Mpaka bibi yake akashangaa, mme wangu uliniambia uenda Nairobi wiki nzima mkutano, mbona umeenda umerudi? Sasa yeye alikuwa ashika tu cancelled na further notice. Wajinga, majinga sana watu wa Nairobi. Yaani wanitoa hapa mpaka Nairobi, kumbe mkutano wa makansela na mafadha wa Katoliki. By the hilo swala hata gavana anashughulika hilo swala Likoni. Swala muhimu Likoni ambao shughulika nalo pia, wasichana wa Likoni unajua kuna ile shida wanazaa na wanabaki manyumbani, unaona? Na mtu ambaye anachangia sana bwana gavana, mimi nitakwambia huwa ni kina baba. Huwa anachangia sana wale watoto wasiende kwa bwana zao, kwa sababu msichana akipata mimba, baba ndio huwa wa kwanza kuuliza. Kipusa, Kipusa una mimba, utaniambia mimba ya nani? Si mama yajua, eh? Mimba ya mamako, utaniambia mimba ya nani? Mimba ya Hamisi. Kwa hivyo sasa hivi nikukupeleka kwa Hamisi atakubali mimba yake. Atakubali baba, hii mimba ya Hamisi. Atakubali mimba yake Hamisi. Atakubali. Akikataa basi ya Rashid. Baba anashangaa, mimba ya Hamisi ama ya Rashid? Ya huyu Rashidi baba. Huyu Rashidi huyu. Huyu dereva feri feri. Si ulikuwa ukipanda gari wanaambia ulikuwa ulipi kwa sababu ilikuwa mimi na yeye ilikuwa. Kwa hivyo ya Rashidi kupeleka kwa Rashidi atakubali. Huyu Rashidi kwanza nakumbuka baba. Kuna siku aliniambia twende zetu taarabuni usiku. Mimi nikakubali tukaenda. Alafu tulipofika kule taarabuni akantoroka. Alafu mimi kaenda na modi wa bodaboda. Ya modi wa bodaboda baba, hii mimba. Sababu nikisema hii mimba ya kafani yule hotelini takuwa namsingizia. Lakini pia namshukushuku. Na wajua mapenzi yalizaliwa hapa county 001, si uongo. Au sio? Sasa unajua mapenzi, wacha niwafundishe mapenzi by the way. Mapenzi ni ujinga na utoto utoto. Hiyo ndio mapenzi, msidanganyane, ushaona? Na mapenzi, lugha ya mapenzi ni Kizungu. Mtu asikudanganya ati Kiswahili ni romantic. Unaona? Kizungu unaambia msichana, baby, can I give you a surprise? Awe jidanganye, hiyo sentence ibadilishe na Kiswahili ati mtoto, taka nikupe mshangao. Alafu kuna kitengo kingine, movies. Movie pia siku hizi naona hivi vipindi vya Kiswahili Swahili watu wa Mombasa wanajaribu. Lakini najua wengi wako hapa, wale ma actors wako hapa. Acheni mawazo. Yaani wanamaliza scene moja ni mawazo, mtu anafikiria na anajijibu mwenyewe kwenye ile scene. Unapata Nzubatu. Hivi ni ukweli MJ ana uhusiano wa kimapenzi na Linda? Alafu anajijibu mwenyewe, ndio ni ukweli. Si niliwaona akimumunyana pale feri. Paka mawazo yake mwenyewe anajiwazia mwenyewe. Hivi ni ukweli mimi nampenda sana Tina? Ni kweli nampenda. Si nilimnunulia nyekundu kuashiria mapenzi moto moto. Lakini kama kuna mahali wanatatizika ni football. Kama naangalia hapo football, mpira huu wa mguu. Siwajui, sijui hata best player kutoka 001. Mimi siwajui, sijui kama nyinyi mwajua. Lakini shida ni coaches. Serious. Sitaki kudanganya. Wale watu wana coach mpira Ulaya ama huko, mimi nimeona huko Gor Mahia FC Leopards huko na nimeona venye wanafanya. Ulaya, unaona Louis van Gaal anasimama pale. Sema, Wayne Rooney, unaona? Anawaambia Ingisha ingisha huko. Unaona? Wewe anakuja hapa, huyu wa katikati wa nani yule? Jumata. Yaani peleka peleka yani hapa katikati, kata kata. Unaona? The same with Gor Mahia na FC Leopards. Lakini kwetu coaches ndio vunja watu moyo wa kwanza. Na usiwadanganye. Changing room anaingia tu. Bandari anacheza na FC Leopards. Wanangu leo tutacheza na FC Leopards. Hawa wengi Wajaluo wankula ugali. Tusidanganyane. Tusidanganyane wanangu, leo twafunga sisi. Defender wetu na Abdalla. Huyu Abdalla utaweza kuzuia Leje Olunga? Uwezi. Akija mwache apite. Akifunga kwani sitakufa? Hatukufi. Tarudi zetu nyumbani, tununue marungi, tuende zetu bichi, sisi tukale marungi Jumapili. Hatuna shida. Watu wa Nairobi, wacha niwaambie tu kitu kizuri cha kushinda watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi kuna kitu kinaitwa katasi. Unaona? Wako na rafiki wengi kule Nairobi, kwani katasi. Msichana wa Nairobi anakufuata, "Oh babe, I'm so pressed. I want to go to the washroom." Mpaka unasikia jina washroom, wajua hizo cha shimo, kile cha shwa. Unaona? "Do you have some tissue?" Naambia, "Ah baby, I don't have." "You don't have? Okay, don't mind. I'll postpone it." Mpaka ana postpone. Unaona vitu vizuri, lakini kina kipu, baby nasikia mkojo. Na shajishika tayari. Alafu Waislamu wajua, uko na maji wewe? Naambia sina maji. Ah, huna jileso lolote la zamani zamani, basi kaenda nalo. Maji moto, asante sana Mombasa.
All right. And now finishing, Sudi, Sudi boy.
Wapindulia Mombasa.
Mombasa.
Sema tena tena. Sudi. Yeah. Yeah. Naona bora afadhali ni ewe mke basi muwe wawili. Imepungua yangu imani, wananicheka ona majirani. Penzi nilokumwagia utamwondoa unanishia. Wazazi wanaulizia mpaka lini watasubiria. Na heshimu yako maamuzi, mara mbili fikiria.
Sudi.
Ujana moshi una ujuzi, sote njia tunapitia.
Thank you.
Ati na heshimu yako maamuzi. Ujana moshi una ujuzi. Naona bado, naona bado. Sema naona bado, naona bado. Ati naona bado, naona bado. Naona bado, naona bado. Tunawapenda sana. Ha. Tende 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 DJ E. Ha ha ha.
Asante Mombasa.
Hati.
Mama yo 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 yo.
He eh eh eh. Tende tende.
Oh la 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 la.
Sema de.
Hey.
Sudi. Ha ha e. Tagana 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 tagana. Ningekuwa na uwezo wa kuona mbeleni, nisingepata mateso nayopata sahi. Ningekuwa na uwezo wa kuona mbeleni, nisingepata mateso nayopata sahi. Hey, niliyavulia nguo nikakupenda na yangu nafsi, mbona ukajitahidi nikakupenda pasipo nafasi, ila viji mambo fulani vinanikera sana ni jamani, nishakukanya sana usiki, bora nirudi kule, ila viji mambo fulani vinanikera sana ni jamani, nishakukanya sana usiki, bora nirudi kule, bora nirudi kule, kule kwa zamani, bora nirudi kule, kule kwa zamani, bora nirudi kule, kule kwa zamani, bora nirudi kule, kule kwa zamani. Nawapenda sana Mombasa, asante.